Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi watazamaji, mahali popote mnaponitazama kutoka, na washukuruni sana. Iwe ni kwa nyumba zenu, iwe ni kwa ofisi zenu, iwe ni kwa runinga yako, iwe unanisikiliza kutoka kwa redio yako, iwe unanitazama kwa simu yako. Mungu akubariki. Karibu sana katika studio zetu za World New Salvation. Unaweza ukajiunga pale ukasubscribe ili kila wakati tunapoenda hewani unapata ujumbe kwamba we are alive. Sawa? Basi siku ya leo ni kukaribisha katika neno la Mungu, kushare na wewe na tubarikiwe na tukue kiroho. Amen. Basi leo tutakuwa tunaangalia neno ambalo kila mwanadamu amelizoea, maana kila mtu analisema, iwe ni kwa ubaya ama ni kwa uzuri, iwe ni kwa kujua ama ni kwa kutojua, watu hulitumia sana. Watu husema Mungu haangalii sura ya mtu, huangalia moyo. Nami nakuja na swali kubwa leo la kuuliza, mbona Mungu asiangalie akili za watu? Mbona Mungu asiangalie akili za watu, asiangalie kunena kwa watu, asiangalie style za watu kutembea, asiangalie figures za watu, asiangalie jinsi ambavyo watu wanakaa? Mbona aangalie tu kiungo kimoja katika mwili wako ambacho ni moyo? Mbona hivi viungo vyote haviangalii, anaangalia tu moyo? Maana kuna watu wengine wasomi, wana madigrii, wana mamasters, wangefaa kuangaliwa. Itakuwaje mtu ambaye hana digrii, ambaye si msomi, unakuta Mungu anamwangalia, anaachana na yule, anaamua kuteua huyu ambaye kwa masomo hana chochote, kwa fedha hana chochote, yaani kwa chochote kile ukimtafuta, hata kwa mavazi hana chochote, anaamua kumteua ili amtumie kushinda hata walio na madigrii na mamasters. Mbona? Kwa nini Mungu asiseme huyu ana figa nzuri, nataka kumtumia? Kwa nini Mungu asiseme huyu anajua kunena vizuri, anaongea vizuri, sauti yake ni nzuri, amtumie? Kwa nini Mungu asiseme huyu ana macho mazuri, sura yake nzuri, amtumie? Mbona anaendaga tu anatumia mtu ambaye amedharaulika, mtu ambaye amechakaa, mtu ambaye hayuko vizuri, anamtumia? Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 mstari wake wa 7, Mungu akawa anamwambia Samueli alipoenda kutilia wana wa Yese mafuta, akamwambia mimi siangalii umbo, siangalii kimo, siangalii sura, bali mimi huangalia moyo. So tunataka tujue kwa nini Mungu anapendezwa na moyo wa mwanadamu, anaamua kuchunguza tu moyo. Sawa. Natumai kufikia hapo tunaelewana. Na sitamani kwamba ushuhudie kipindi, uangalie kipindi. Sitamani kwamba uwe mtazamaji mwema. Naomba uwe msikilizaji mwema na mtendaji mwema. Unapolisikia neno hili, acha likugeuze, acha ukageuzwe. Roho zikutoke, uangalie kilicho ndani yako, ukifagie, ili hata kama uko na tamaa ya kutumika, Mungu atakuangalia. Maana leo hii wengi tunahitaji kutumika, ila mioyo yetu haiwezi kuruhusu Mungu aje. Mungu anapoiangalia hutoka mbio.
Unajua siri kubwa ya Mungu, Mungu ni jasiri, tena Mungu ni muoga. Kwa nini niseme Mungu ni muoga na ni jasiri? Muda mwingi Mungu hupigana na watu, akiamua kukupiga hakuna awezaye kumshinda. Lakini Mungu huogopa mtu mwenye dhambi, yeye humtoroka. Mungu hutoka kwa mtu mwenye dhambi, yeye huwa anajitenga kabisa. Maana siku zote Mungu ni msafi na hawezi kuwa mchafu. Kwa hivyo anapoona uchafu wowote ndani ya mtu, yeye hutoka mbio kwako. Hawezi subiri kuchafuliwa. Siku zote Mungu anapenda kubaki kuwa msafi na mkamilifu na mtakatifu. Kwa hivyo kama Mungu anatamani siku zote anataka kubaki kuwa mtakatifu na msafi na mwaminifu, yeye siku zote anapoona umechafuka, una kitu ndani yako ambacho ni kiovu, yeye huwa anakuacha tu polepole na anaondoka zake. Kwa hivyo kwa njia hii wachungaji wengi tumeachwa, washirika wengi tumeachwa, wanadamu wengi tumeachwa, tukiwa bado tunajitia, tukiwa bado tunajiamini. Tazama hawa wana wa Yese, they come with a confidence kwamba mtu kiwango kwamba mtu anakuja akijiamini kwamba yeye ndiye anayeenda kuwa mfalme, lakini kile kilicho ndani yake si chema. Labda hao wana waliambiwa wajitayarishe, wanapokuja waonekane vyema mbele ya huyu nabii, lakini la hasha, Mungu alichagua kile kiumbe ambacho ni dhaifu. Labda hata Daudi hakuambiwa kwamba kesho kuna mtumishi anakuja hapa, anakuja kuwatilia mafuta. So mjipange, hata ujipange pamoja na ndugu zako ili aje watazame. Huyu ndugu alikuja akiwa na harufu zake za mbuzi, labda hata amenyeshewa, labda hajamaliza. Na unajua mtu anayechunga mara nyingi kama wanaume huogopa maji. Na huyu ndugu yawezekana alikuwa nikija hata masaa jioni, maji yamekuwa baridi, ana assume kuoga, labda muda mwingine analala hivyo bila kuoga. So utakuta huyu mtu ni mchafu, ananuka harufu labda ya kondoo, mbuzi na wale wanyama wengine, ananuka vyote kwa pamoja. Lakini licha ya kuwa alikuwa ananuka katika umbo la nje, na unaweza kuimagine mtu anayechunga huwa akoje? Huwa havai suti. Hujaiona mtu akienda kuchunga ng'ombe ama mbuzi ama kondoo akiwa amevaa suti. Mtu huyu hawezi kuwa na viatu vizuri. Mtu huyu hawezi kuwa na nguo safi. Maana watu wote wanaoenda kuchunga, hawezi oga ukienda kuchunga. Unaendaga kuchunga ukiwa mchafu, ili ukitokea huko kama ni vyema unaweza oga, ama ukipenda unaweza lala hivyo. Nobody is following you up. Hauna mfuatilizi wa kutazama kama umeoga ama hujaoga. Ni wewe mwenyewe unaamua. So uimagine kwamba Daudi jinsi alivyo, anakuja na mafuta yanakubali kutoka. So that picture can show you how God looking for clean heart. Utaona jinsi gani Mungu anapotafuta mioyo iliyo safi. Ndipo moyo wako ufanye kuwa msafi. Don't pretend. Don't do anything ambayo unafikiria kwamba inampendeza Mungu, na pande zingine unamkosea Mungu. Tusijibu swali hili, mbona Mungu anaangalia moyo, haangalii viungo vingine?
Muda mwingine Mungu, mwili ni nyumba ya Mungu. So nyumba ya Mungu, Mungu hukaa katika moyo wa mwanadamu. Na mwanadamu jinsi ilivyo, jinsi tulivyo hata sisi, hata Mungu ndio alivyo, maana tumeumbwa kwa mfano wake Mungu. Mwanadamu yeyote hupenda akae katika nyumba safi, nyumba iliyo salama, nyumba iliyoimarika. Naye Mungu hivyo hivyo anapotaka kukaa katika mioyo yetu, hutaka akae katika mioyo iliyo safi, mioyo iliyoimarika. Na unajua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hatakaki usumbufu. Anapoingia katika moyo wa mtu, hataki usumbufu, hataki sharing. Mungu anataka kuwa mwenyewe. Ndio maana unasikia anasema usiabudu miungu mingine ila mimi. Maana najua miungu mingine hiyo itamsumbua. You will share the percentage of love. Anasema tumwabudu yeye, kumaanisha kwamba tumpe moyo wetu wote. Ukisoma katika Marko 7 mstari wa 21, mbona Mungu angalia moyo tu, asiangalie viungo vingine? Wacha nikupe jibu. Marko 7 mstari wake wa 21 inasema, kwa maana ndani ya moyo, ndani ya mioyo, samahani, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. So katika moyo wa mwanadamu ndimo hupatikana hivi vitu vyote. Katika moyo wa mwanadamu ndio umebeba hivi vitu vyote. Na hivi vitu huwezi kuviona kwa sura ya nje. Ama wewe ukimtazama mwenzako ama ukinitazama, waweza jua kama kuna mawazo mabaya ndani ya kichwa changu? Unaponitazama unaweza jua kama niko na usherati kama huna macho ya kiroho? Waweza jua kama mimi ni mwizi? Waweza jua kama naweza ua mtu? Naweza jua kama naweza fanya uzinzi, jinsi ambavyo unanitazama? Na hayo mengine je, unaweza jua ukiniona? La hasha. Hivi vitu viko ndani ya moyo. Na hivi vitu vinapokuwa ndani ya mtu ndivyo huamua jinsi mtu anavyoishi, ndivyo alivyo moyoni. Mwanadamu mwili hauishi, ila roho iliyo ndani yake ndiyo inaishi. Ingekuwa mwili una uwezo wa kuishi, hata maiti zingeishi. Maiti hazingeoza. Lakini kwa sababu mwili hauna nguvu ya kuishi, hauwezi ishi bila roho. Roho inaweza kuishi bila mwili, lakini mwili hauwezi ishi bila roho. So kile kilicho ndani ya moyo ndicho mwili hufanya. Kalamu haiwezi andika kama haina ink, kumaanisha ile ink iliyo ndani ya kalamu ndio tunaona tunaita kalamu. Kalamu inapoisha ink haiitwi tena kalamu. Huo ni uchafu, inatupwa kwa dustbin. Vivyo hivyo mwanadamu, uhai wake, yale mambo anafanya ndiyo yaliyo moyoni mwake. Sawa. Mungu anapotazama moyo wako, Anaweza ona vitu ambavyo wengine hawaoni. For example, unaweza kuwa kanisani, you have pretended. Unajua mwanadamu ni kiumbe tofauti. He can pretend hata 10 years that he is good, hawezi iba, hawezi fanya uzinzi. He can pretend, especially wamama. Najua mwanaume ni vigumu kuvumilia. Mwanaume akivumilia sana 3 good years, just 3 years, huyo mtu amevumilia sana. Lakini mostly tabia zinaanza kuchipuka in 3 months. Hata kama akipretend namna gani, akivumilia namna gani, 3 months huwa imeanza kujirudia. Kama hiyo roho haijatoka, huwa inaanza kurudi polepole. So original person, hata wamama muda mwingine, mwanadada anaweza pretend labda akiwa katika uchumba hata 10 years, lakini 3 years the real person you can see him. So moyo wa mwanadamu muda mwingi una mawazo mabaya. Kile ambacho tunaweza tukakuona kanisani, lakini kile ambacho nawaza kufanya sio kile tunakuona kama. Maana unaweza kuniona nimefunga tai, nimevaa vizuri, hadi ukanihukumu vyema, lakini kile kilicho nyuma ya hiyo tai, maana naweza vaa hii tai kuvutia mtu fulani, kutaka kitu fulani. Naweza vaa hii tai ama nivae vizuri ili nivutie dada fulani, ili niangushe watu fulani fulani kwa kanisa. Naweza vaa vizuri suti na kila kitu ili nipewe kacheo. Hata utoaji mwingine siku hizi ni utoaji wa kuwinda cheo, wengine ni utoaji wa kuwinda mchungaji awe karibu na mtu huyo, maana watu wamekuja kugundua kwamba anayetoa huwa karibu na mchungaji. So pastor, muda mwingi watumishi wengi wa Mungu, wengi ambao Mungu alikuwa anawapenda, wamekuwa watumwa wa fedha. Wanaposikia yule mtu ambaye ametoa fedha, hata akipiga simu akisema mimi naumwa na kichwa, huyu mtumishi anaweza kairisha vikao vyake, anaweza kairisha kazi zake, anaweza kairisha shughuli zote aende kumtazama. Maana mtu huyu ametoa fedha zake si kwa ajili ya Mungu, no. Mtu huyu anatoa fedha zake ili kumkamata yule pastor. So anytime hata huyu ndugu ama huyu mtu akitaka kwenda safari, ataweza kukutumia vibaya. Takuta anakuambia, "Pastor, leo nilikuwa naenda safari, lakini nataka tuandamane na wewe, tuende na wewe maeneo yenye naenda, lazima niende na wewe, ndio wajua hata mimi nimeokoka." Si eti anaenda na wewe kwa sababu alikuwa anapenda aende na huo ugeni. Anaenda na wewe kwa sababu amekukamata. Anajua usipoenda ni nani atakayetoa. So kiwango kinafika ya kwamba hata yule ambaye hajatoa akipiga simu yeye ni mgonjwa, anaambiwa utapona, hata huwezi kumwombea. Lakini the person who is giving in order to capture your mind Akikupigia simu kichwa kinamuuma, unakimbia kwa nyumba yake na unamuombea. Lakini huyu mwingine ambaye hana chochote, anapokupigia simu anakuambia nimelazwa, ambia utapona. Hata anatoka hospitalini huwezi fika huko. Anaugua, anapona hadi anakuja kanisani huwezi fika. So pastor, Mungu anapotazama moyo wako, hata anauliza mafuta niliyonyunyizia huyu yako wapi? Utakuta Mungu alishaondoka kwako. Maana yawezekana, maana Yesu Kristo anasema, na alikuwa mgonjwa hukuja kunitazama, alikuwa na njaa hukunilisha. So unajuaje kama huyu ambaye hana chochote, ambaye hana uwezo wa kutoa, ambaye hachangii fedha kanisani, Yesu anakaa ndani yake, na siku hiyo ameugua, hujaenda wewe kumtazama, ulikimbilia yule mwingine ambaye unajua sadaka zake ni ngapi, unajua anafanya nini. So wachungaji, tuweke mioyo yetu sahihi kwamba the greatest commission yenye tumetumwa kufanya kupeleka mbinguni ni kuhubiri watu waokoke. Kuna kitu kingine. Tunapohubiri watu waokoke, ufalme wa mbinguni uongezeke, mbingu inafurahia. We imagine mchungaji, mambo yote tunafanya, tunaimba sifa, tunahubiri, tunaombea watu wanapona, tunaomba watu wanabarikiwa, tunaomba Mungu anawabariki, tukiombea watu Mungu anawaponya, tukiombea watu Mungu anawabariki, tukiombea watu miujiza inawatendekea, tukiomba Mungu anatenda mambo makubwa. Lakini hatujaisikia tukiombea mtu Mungu amponye, Mungu anaambiaga malaika, amuka mshangilie, maana nimeponya huyu. Hatujaisikia tukihubiri sana, malaika wanashangilia mbinguni. Kitu kimoja tu, nafikia mahali mbingu inanyamaza, malaika washangilie, malaika wanaamrishwa kushangilia. Ni mtu mmoja tu anapookoka. So pastor, iwapo tutafanya miujiza, iwapo tutaomba Mungu, maana Mungu anasema iwapo mtaniamini, ishara za miujiza na mambo makubwa yataandamana na nyinyi. Je, iwapo tutahubiri miaka yote na watu wasiokoke, tutafika na nini mbinguni? Yaani jinsi tulivyo, mbingu haijawahi shangilia kwamba tumeombea mtu ameokoka. Ina maana mioyo yetu ni chafu. Mioyo yetu si mizuri. Mungu anapoichunguza anatuachaga. So mtumishi wa Mungu, kitu cha muhimu cha kufanya ni kurekebisha tu moyo, ili Mungu atupe na nafasi ya watu hata kuokoka. Mioyo yetu imekuwa michafu, mioyo yetu imekuwa na tamaa, mioyo yetu imekuwa na uzinzi, mioyo yetu imejaa uasherati. Utakuta tunazini na washirika, wanakwaya wanazini hapo wanafanya uzinzi, vijana wanafanya uasherati hapo hivi, washirika wanafanya uasherati, pasta na watu wengine wanakula wanafanya uzinzi, mama mchungaji anakaa hapo na uzinzi na watu wengine. So tumeingiwa na roho ingine chafu, so mioyo yetu imechafuka. Mungu anapoitazama anashindwa cha kufanya. Ndio unaweza kukuta mtu anaenda kuokotwa kutoka hata kwa walevi ndani, anaokoka ili ahubiri Mungu. Wewe jiulize swali, Mkristo uliyeokoka miaka hii yote, Mungu anakuacha, Anaenda sehemu kwa baa, anachukua mtu ambaye ni malaya, acha nitumie hiyo lugha, mtu ambaye anafanya uzinzi, mtu ambaye anafanya umalaya, mtu ambaye anafanya vituko, anamchukua mtu huyo anambadilisha ili amtumie. Maana those people ambao wako ndani ya kanisa ni wa pretendants. Ndio maana unaona Mungu anaamua kutoa mtu nje, anaamua kuokoa mlevi mmoja aje aanze kuimba. Anaimba, anafanya sifa, anaimba na moyo wake wote. Maana wewe kumbuka, you are pretending in the church, na kuna mlevi mmoja huko anaomba Mungu, ukiniokoa nitakutumikia. Naye Mungu anasikia ili ombi lake kila siku. Lakini wewe unapoenda kwa kanisa, unaendaga hata kwa fundi, na shangaaga jambo moja. I wish kama hizi nguo ambazo zinatufinyilia, hizi nguo ambazo zinatufinyilia zinaonyesha maumbo yetu, zinaonyesha uchi wetu, zingekuwa zinakuja zikiwa ready made, tungesema ndio. Lakini cha ajabu, Mkristo anaenda katika fundi wa cherehani, anapoenda katika fundi wa nguo kushona lile vazi lake, anamwambia pima hivi, finya kwa kiuno, finya hapo kwa matiti, kata hii mikono yote isionekane, utupe hii makwapa yabaki wazi, pandisha hiyo nguo juu, mapaja yaonekane, na ili hali hiyo nguo imefinywa. Sasa na imagine intention yake ni nini? Alafu wanapokaa mbele watu hawa, utakuta wana mitandio yao wanaficha. Unaficha nini na hiyo nguo? Ulitoka nyumbani ukijua ni ndefu. Mimi nawasihi wachungaji, mtu yeyote mama anapokuja kanisani, utakapoona anachukua kanga na kufunika vazi lake, hata yeye haamini hilo vazi. Hilo vazi lingekuwa zuri, angekaa bila shaka, angeliachia tu, lakini hata yeye anajua ako uchi. Kama si eti hao watu wanatupima akili. Mtu anaingia kanisani nguo yake fupi, so kumaanisha kwamba ibada ikiisha, he's tracking somebody. Labda ni wewe pastor unawindwa. Huyu mtu akishamaliza ibada, akija kwa ofisi yako mapaja yakiwa uchi, what do you think? Maana muda mwingine mchungaji, una ofisi yako, unapomaliza ibada watu huja pale kukuangalia, watu huja pale niombee. Je, mtu huyu anapokuja akiwa hivyo na ako kanguo kafupi, akija akiwa amefinya makalio yake hivyo, akija akiwa amejifinyilia hivyo mwili, akija akiwa ako uchi hivyo, pastor, unakuaga aje? Unamwombea ama kuna stori zingine zinaendelea? Na je, akifika kwako huwa anaficha hiyo nguo? Hao watu wametutega kweli kweli. Na wahubiri wanaume, tuko na challenge kubwa. Utakapo na hakika huwa nasema kwa wanaume kwamba iwapo mwanaume wa kizazi hiki utabahatika kukanyaga katika mbingu, hakika Mungu Bwana Yesu atakuwa anakuhagi unaingia. Unasikia muda mwingine anasema atatukumbatia. Kunao ambao watakumbatiwa na kunao ambao wataambiwa ingia katika ufalme wa Mungu. Lakini kuna wenye watakumbatiwa, haswa wanaume wa kizazi hiki.
Cha uzinzi. Iwapo utajizuia zaidi, upate nafasi tu uingie mbinguni, Bwana Yesu atakuwa anakukumbatia. Maana kizazi hiki kimewindwa, mtoto wa kiume amewindwa zaidi. Ewe mwanaume unayehubiri, ewe mwanaume ambaye umeokoka, jaribu sana kutunza wokovu wako. Jaribu sana kutunza wokovu wako. Futilia mbali hivi vyote, haya mengine ya hesabu kama mavi. Haya mengine ya hesabu kama mavi. Maana kila distance, every 10 meters utakutana bar. Every 10 meters utakutana bar. Kila ukifungulia simu yako utaona watu wako uchi. Maana ukikataa kwenda, maana uangalie mitego jinsi ilivyo. Ukikataa kwenda sehemu yoyote, useme unakaa kwa nyumba yako, utashawishiwa na hiyo simu yako. Yaani ukikataa kwenda sehemu yoyote, useme mimi sitoki kwa hii nyumba, ili mradi uko na hiyo simu yako, itakushawishi, nunua bundle, enda Safaricom, finya hii na hii, nunua bundle. Ukinunua bundle, itakwambia enda Facebook, enda WhatsApp, enda YouTube, enda TikTok, enda Instagram, enda zingine hizo zenye hata hatujui. Unapoenda pale, picha ya kwanza unakutana nayo, mwanamke ako uchi. Unaitazama, alafu kitu kinakwambia huyu yawezekana unamjua, tazama vizuri. Unatazama, unarudisha. Mwisho wa siku unajikuta umeangalia hata picha 10, umeziangalia, umeziangalia, kisha ndio unasema shindo, mimi sifai kuona hizi. Unahama. Kitambo enda kutafuta za Mungu, umelishwa hizi zingine hadi mawazo yameharibika. Haya, sema basi mimi sikai kwa nyumba, wacha nikae hapa barabarani. Maana nikienda town labda nitakutana na bar, naweza ingia ndani. Kaa hapo njiani, hata kwako hapo nje. Dakika haziishi 10, hujaona mtu akiwa uchi. Maana wanawake wanapita hapo wamefinya viuno vyao na vinaenda vikicheza cheza. Vikicheza cheza, mapaja yako nje. Unaona, unaanza kunajisika. Ukisema wacha basi nitoke hapa, labda hao wa kwetu wananijua, wataweza kuniulizia. Ukienda town, kila ukisogea wako uchi. Wako uchi. So mwanaume ametegwa kwa kiwango chochote kile. So iwapo utafika mbinguni, Mungu atakukumbatia zaidi. So moyo wa mwanadamu, Mungu ndio anaochunguza ili atutumie, anachunguzaga mioyo yetu. Na ndio maana anaitwa Mungu mwenye huruma nyingi. Maana muda mwingi anatuona tukiwa na kasoro, lakini anajaribu kuzitoa pole pole hadi anatubadilisha. So, Wakristu wenzangu, nawaombeni tujiangalie vile vitu, maana haya mambo mabaya yanatokaje? Maana huwezi toa kitu ambacho hakijaingia. Hiki kitu kinaingiaje? Warumi 10 mstari wa 17, I think, inasema imani huja kwa kusikia. Sawa? So, kile kitu kinakuja ndani ya roho, maana kile kinachoingilia katika mdomo, hicho hutoka. Ukisoma hapo katika hiyo Marko, juu yake hapo penye tumesoma, utapata hiyo. Hutoka kwenda chooni. Lakini kile kinachoingilia masikioni na machoni, hivyo ni vitu ambavyo vinaenda kujiumba katika Moyo wa mwanadamu, hata huyo mtu ambao unaishi naye ambaye ni mke wako ama mume wako, hamkukutana siku moja tu muoane. Ulianza kukaa naye, kumuona na kumweka moyoni, ndio uje umwambie tunaoana. Hata mtu anapotaka kuoa huanza kuumba mwanamke anayetaka moyoni mwake. Mtu anapotaka kutajirika huanza kuumba utajiri moyoni mwake. Mtu anayetaka kusoma huumba elimu moyoni mwake. Mtu anayetaka hata kuimba, kufanya huduma, hiyo huduma hujitengeneza moyoni mwake. So vitu vyote huja kwa kusikiwa na kukuona. Vinapopitia hapa na hapa, huwa zinaingia katika spirit yako, zina aidha zigeuze iwe ya shetani ama iwe ya Mungu. So tuchungane sana na yale mambo tunaongea, tunaona na yale mambo ambayo tunasikia. Natumai kufikia hapo tumefundishana jambo. Nitakuja kuendelea na somo hili muda mwingine, lakini kwa sababu ya muda leo hii acha tufikia hapo. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Zidi kufuatilia vipindi vyetu ili tufundishane neno la Mungu, na uchunguze moyo wako, kila ambacho kiko ndani yako. Yawezekana ni matusi, maana kuna watu wanatusi watu matusi mabaya, na kuna mtu anakutusi kimoyomoyo, na kutusi lakini hausikii sauti, na kuangalia tu lakini amesha kutusi. Kuna mtu anakusengenya kimoyomoyo, kuna mtu anakulaani kimoyomoyo, kuna mtu ako na wivu na wewe lakini haujui niyo iko moyomoyo. So tujiangalie mioyo yetu, ondoa wivu, ondoa hivi vitu vyote, tuombe Mungu aondoe hizi sarakasi zote toke ndani ya mioyo yetu, ili Mungu aje akae na sisi. Ndio maana unaona magonjwa mengine yamekuja, maana tuko na vitu moyoni mwetu na Mungu ameshatuacha, tunateseka. Ni ile neema tu, unaenda siku moja mchungaji anakuwekea mikono, lakini kwa sababu uko na hii roho bado, ukifika nyumbani ugonjwa unarudi. Unaenda kwa mchungaji wako ni mzuri, na huyo mchungaji uliye naye ni mzuri zaidi. Huyo mchungaji uliye naye ni Mungu amemtuma na ni mchungaji mzuri zaidi katika wachungaji wote. Huyo mchungaji anayekuhudumia, anayekuchunga ni mchungaji bora kuliko wachungaji wote. So huyo huyo ndiye ataweza kukuombea upone. Huyo huyo ndiye aliye na ufunguo wa kukuombea ubarikiwe. So muamini huyo, amini Mungu aliyemtuma huyo. Watu wengi tumekuwa na maneno ndani yetu, tuna uzinzi, tumekuwa wajanja, tumekuwa na uzinzi, tumekuwa na usherati, tumekuwa na wivu na matusi. So Jumapili tunaenda tunapata ile neema ambayo mchungaji anayo, anatuwekea mikono, magonjwa yanatoweka, kila kitu kinatoweka. Lakini tunapofika nyumbani, Jumapili ikiisha, Jumatatu, Jumanne ikifika, ugonjwa tena unaamuka. Nauliza, mbona nilikuwa nimepona, hii ni nini? Kumbe ni kale kawivu. Unapofika nyumbani unaona mwenzako, unashikwa na wivu. Unapofika nyumbani unatusi mtu, hii magonjwa yanarudi. Unapofika nyumbani unakuwa na unaotamani, unakuwa na uzinzi, tena ule ugonjwa unarudi. Maana Yesu Kristo alipoponya yule mtu ambaye alikuwa mlemavu miaka 37 ama 38, yule alikuwa kando ya birika, alipomponya baadaye alimwambia, angalia sana usirudi kutenda dhambi, ili mabaya zaidi yasije yakakutokea. So unapoona siku hizi watu wanaombewa, mchungaji wako huyo anafanya bidii, anakuombea, anakuweka kwa maombi, lakini wewe jinsi ulivyo na limoyo ligumu, Unakatazwa, acha uzinzi, wacha uasherati, wacha kutukana, acha kusengenya, acha uongo, acha ulafi, acha vitina. Unapofika tu nyumbani, pastor amekuombea kutoka kanisani, hata yeye ana imani kwamba umepona. Wewe unapofika nyumbani, vitina ndivyo hivi, ulafi, uzinzi, matusi na hiyo mengineyo yamekujaa. Ule ugonjwa unarudi, unapakia tena mizigo mizito, unarudi. Ndio unapigia simu pastor, leo sikulala, leo sasa ndio nimezidiwa kabisa. Unarudi kusema wachungaji hawana nguvu, wachungaji hawana upako. Si sasa wewe ungepakwa ndio uombee wengine? Acha kutesa wachungaji na hiyo moyo wako mgumu. Angalia vitu ambavyo unafanya, ondoa uchafu katika moyo wako, Mungu akuhudumia. Asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane katika somo lingine ambalo linakuja. Bwana Yesu, nashukuru nabariki mtazamaji aliyetazama kipindi hiki. Kama kuna mgonjwa ndani ya nyumba yako kamponya, kama kuna tabu yoyote Kristo kaisuluhishe. Bwana Yesu, suluhisha uchumi wake, mubariki, mponye, muinue katika huduma, muinue katika uongozi wake, muinue katika jamii yake. Kristo kabadilishe moyo wake, ukatuokoe tena. Hata Kristo siku ya leo, okoa mtu huyu, okoa huyu ambaye ananitazama. Mungu kafute hata majina yake kutoka kwa vitabu vya hukumu. Yote ambayo amekukosea Kristo, ukayafutilia mbali, ukambariki na ukamkomboe katika jina la Yesu Kristo. Mungu kamponye huyu, ukamkumbuke katikati ya wengi na ukambariki. Badilisha moyo wake akawa mtumishi bora kuliko siku za mwanzoni. Naamini Kristo unaenda kutenda haya na utambariki. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Shalom, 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 shalom.